Kwa majina naitwa Helena Mzena, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Jubilee Life. Leo tumewalika hapa ndugu waandishi wa habari ili kuwaeleza kuhusu uzinduzi wa kampeni yetu kubwa kabisa inayoitwa There is Living and There is Living Free. Inamaanisha kuna kuishi na kuna kuishi huru. Kampeni hii ina lengo la kuwafanya Watanzania kuishi huru na kuwa na amani ya moyo kwa kuwa na bima bora za maisha, za afya na kampeni binafsi kutoka kampuni yetu ya Jubilee Insurance. Kama tunavyofahamu, uelewa wa masuala ya bima hapa nchini ni chini ya 1%. Hivyo basi, kampeni hii ina lengo la kuongeza elimu na kueleza umuhimu wa matumizi ya bima hapa nchini kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiafya na za kimaisha bila shida yoyote. Tunayo furaha kuzindua kampeni hii katika nchi tatu ambazo ni nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. Pia kwa umuhimu kabisa tunakuja kuwashukuru na tunatambua thamani yenu nyie waandishi wa habari kwa sababu mmekuwa pamoja na sisi kutusaidia kuwafikia Watanzania kwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Hivyo tunasema asante sana. Na sasa namkaribisha afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Jubilee Health kwa ajili ya maneno machache.
Kwa majina naitwa Dr. Harold Adamson, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya bima ya afya ya Jubilee. Leo nina furaha kubwa sana ya kuwaeleza jambo letu na kampeni yetu kubwa ambayo tunaizindua rasmi katika nchi kadhaa hapa Afrika Mashariki na ikiwemo Tanzania, itakayowasaidia na kuwaweka huru Watanzania wenzetu kuishi huru na kuwatua mizigo ya kifedha ya kiafya, lakini pia itawapa fursa ya kujiunga na bima zetu za afya na bima zetu za maisha katika kuwatatulia matatizo mbalimbali. Mtakubaliana nami ya kwamba masuala ya bima ya afya yamekuwa yakionekana ni ya watu matajiri au watu wenye kipato fulani au watu walioajiriwa, lakini tunakuja mbele yenu kuwapa fursa kupitia kampeni hii yenye lengo la kuwafikia Watanzania wote wa vipato tofauti ambao wataweza kufikiwa na kampeni hii. Na tumetumia neno moja, neno la ishi huru, na neno la ishi huru limeweza kutafsiriwa kwa maana mbalimbali na watu mbalimbali, lakini sisi kama Jubilee tumeweza pia kulitafsiri neno hili la kuishi huru bila kuwa na mawazo ya nini ambacho kinaweza kikatokea pale ambapo utaugua au pale ambapo una ada ya mtoto kwenda shule au wapi utaweza na kuongeza kuwekeza na kuongeza kipato chako siku hadi siku. Ni imani yetu ya kwamba kupitia kampeni hii watu wengi watatambua na kupata uelewa wa bima ni nini, hasa bima ya afya na bima ya maisha, na watapata uelewa kupitia kampeni yetu hii. Kwa kumalizia, napenda pia kuwashukuru kwa uwepo wenu ninyi waandishi wa habari ambao mnatusaidia sana kuweza kufikia jamii yetu na kupeleka ujumbe wetu huu kwa wananchi mmoja mmoja, na tunaendelea kuahidi wateja wetu huduma bora za bima na ambao si wateja wetu kuwakaribisha kwa ajili ya kujiunga na kampuni yetu na kampuni zetu za bima ya afya na bima ya maisha.
Kwa kifupi kabisa, cha kwanza Jubilee Insurance tumejikita katika kutoa huduma bora. Hicho ni cha kwanza, na tunaendelea kuhakikisha tunatoa huduma bora na tunaangalia kuboresha zaidi. Cha pili, pia tuna uzoefu wa miaka 87 hapa Afrika Mashariki. Kwa maana hiyo, katika uzoefu huu tunajua njia mbalimbali ambazo tunaweza kumhudumia mteja.
Pia tumejikita kidijitali kwa sababu sasa hizi huduma zetu nyingi sana zinapatikana kwa njia ya kidijitali. Kwa hiyo hayo ni mambo machache kabisa, lakini la mwisho zaidi pia napenda kusisitizia kwamba tunalipa madai ya bima kwa wepesi na bila matatizo yoyote. Umuhimu wa bima hizi na kampeni hii ya Ishi Huru ni kutoa elimu na kuendeleza uelewa wa wananchi wa Tanzania kujua matumizi sahihi ya bima, kwa sababu kama alivyosema Dr. Harold hapa kwamba kuna ile dhana kwamba bima ni kwa ajili ya watu fulani, lakini bima ni kwa ajili ya wote, kwa sababu wote kwa mfano tunaugua, hakuna mkubwa wala mdogo. Kwa maana hiyo wote ni muhimu kujua na kuwa na uelewa kwamba bima inaweza kumkinga vipi wakati pale ametokea anaumwa lakini hana fedha, ina maana kashi mkononi. Kwa maana hiyo ataweza kuchukua kadi yake akaenda hospitali akatibiwa. Kwa maana hiyo tunataka kuweka uelewa mkubwa kabisa kwa Watanzania ili waweze kufanya kazi zao huku wakiwa wako huru kabisa, wanajua popote, wakati wowote, muda wowote, janga litakapotokea, basi ataenda hospitali, atatibiwa na kuweza kuendelea kufanya majukumu yake kama kawaida bila tatizo lolote. Au pale familia yake itakapopatwa na janga lolote, watakuja, watakimbilia kampuni ya bima, tutaweza kuwalipa madai yao stahiki na wakaendelea na shughuli zao kama kitu chochote hakijawahi kutokea. Hivyo tunawahakikishia kwanza kwamba Watanzania wataenda kuishi huru, na huu ni muda mwafaka kabisa kwa ajili ya kuwaweka, kwa sababu tunaona Tanzania inavyoendelea. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aendelee kukimbia na kufanya kazi zake na shughuli zake bila tatizo lolote. Kwa hiyo huu ni muda sahihi wa kuwaweka na kuwafanya Watanzania waishi huru. Asante. Kwa hiyo itakuwa endelevu na ni kwa ajili ya, kama nilivyosema tangu mwanzo, ni kwa ajili ya kuelimisha Watanzania kuhusu kutumia bima. Kwa hiyo itakuwa endelevu kwa muda mrefu zaidi na itakuwa inakuja na mambo mbalimbali yataambatana na hii kampeni.
Mshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia regulator wetu Dr. Baghayo Saqware wameweka mazingira mazuri sana ya sisi kufanya kazi, na mtakumbuka ya kwamba siku za hivi karibuni Mheshimiwa Rais aliweza kusign bill, ile sheria ya kuelezea universal health coverage, bima ya afya kwa watu wote, ambayo pia ilitupa nafasi ya sisi kuwa creative au kuwa watu wenye maono na kutengeneza bidhaa mbalimbali ili kuweza kufikia watu wa chini. Unaweza ukafikiri kwamba tuna bima ambayo mtu anaweza kulipia shilingi 300 kwa siku, kwa mwezi. Ile ilitusaidia kufikiri hivyo ili tuweze kufikia mpaka mwananchi yule wa chini. Na haya yote ni kwa sababu ya mazingira mazuri ambayo yamewekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sisi private sector au taasisi za bima ya afya. Na tunawapongeza sana serikali kwa mazingira haya, na sisi tunawaahidi kuendelea kuwaunga mkono, kuendelea kutoa huduma bora kwa Watanzania wenzetu. Nadhani sio chini ya 10%, ni chini ya 1%. Kwa hiyo kama Watanzania tunapaswa kujua kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya ili kutoa au kuchochea Watanzania wenzetu waweze kujiunga na bima ya afya na bima za maisha pia. Changamoto tunazozungumzia ni kwamba leo hii mtu akiwa na bima ya afya anaendaje kupata huduma hospitalini? Huduma hii tunashirikiana. Ni maombi yetu kwamba na regulator wetu amejitahidi sana. Ni maombi yetu kwamba wale wanaotoa huduma kule mahospitalini waweze kukumbuka kwamba hizi ni fedha za watu, na wao wanapowahudumia basi waweze kuweka gharama ambazo ni stahiki. Sisemi gharama za chini wala sisemi gharama za juu, nasema gharama stahiki, kwamba iwe ni reasonable amount, kwamba anapoenda huduma ya kumwona daktari ni shilingi ngapi, basi iwe ni reasonable, iwe ambayo ni stahimilivu kwa maana ya kila Mtanzania ana uwezo wa kulipa. Wale Watanzania wangeweza kuja kulipa kule cash, lakini wameona wapitie kwenye bima, basi na wao pia waweze kutambua mahospitali kwamba hizi ni fedha za watu zimewekwa kwenye pool moja ili ziweze kumhudumia yule ambaye Anaumwa kwa wakati ule na si kuzitapanya. Lengo lake ni kuweza kutoa huduma kwa watu na sisi tunaenda kulipa wale mahospitali. Kuhusu kulipa claims, nadhani sisi ni watu mojawapo ambao tunalipa claims vizuri, na ukijaribu kuonge, si vizuri kujiongelea wewe mwenyewe, lakini ni vyema kuwauliza mahospitali waweze kuambia Jubilee ni nani. Kwa hiyo Jubilee tunalipa claim zetu on time, na mara zote tumekuwa tukiheshimu mahusiano yetu sisi na hospitali kadhaa ambazo tunafanya nao kazi. Lakini tuna ofisi hapa Dar es Salaam, tuna ofisi Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma, lakini pia tuna namba ambayo inapatikana ambayo unapiga bure kabisa 0800 783 030. Kupitia namba hiyo 0800 783 030, basi utatupata na ukipiga ni bure kabisa.